Karibu sana katika Ifahamu Kweli, na hapa tunakutana watu wote wa dini zote na tunaambiana kweli. Lengo letu kubwa ni kwamba tuweze kumtumikia huyu Mungu ambaye alituumba, ambaye alizifanya mbingu na nchi, na sio miungu ambayo imeletwa na watu wajanja wajanja na ikakusanya kikundi cha watu na wakaanza kuabudu. Naomba tujue hiyo kwanza, na nitatumia Qur'ani siku hii ya leo, na nakwambia Qur'ani sio kitabu kutoka kwa Mungu, kwa sababu Qur'ani na watu wengi ambao wanatumia wanaamini kwamba ililetwa na malaika Gabriel, ambaye ni moja ya malaika wakuu sana. Na huyu malaika Gabriel alikileta kitabu hicho na kumpatia Muhammad, ambaye ni nabii na mtume mkuu wa hao watu ambao wanaamini kuhusiana na Qur'an. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa maana hiyo kilitoka kwa Mungu moja kwa moja. So hakuna mtu aliyekaa akaandika. Yaani hakifanani na Biblia ambayo iliandikwa na watu ambao walivuviwa na Roho Mtakatifu. So Qur'an haipaswi kuwa na kosa hata moja, kwa sababu kilitoka kwa Mungu. Na huyu Allah ambaye anaitwa Mungu huku, maana yake kama kuna kosa lililofanyika, huyo Allah sio Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, kwa sababu huyo aliyezifanya mbingu na nchi hawezi akasahau hizo mbingu na nchi aliziumba ndani ya siku ngapi. Na nitaenda kukuonyesha ni wapi ambapo huyu Allah ambaye anasemwa na hicho kitabu ambacho kinasema hakijatoka kwa Mungu. So Allah is not God, hata Quran haijatoka kwa Mungu. Naomba tuanze polepole na usiishie njiani. Yaani ukiona kitu kinakuuma huwezi kuendelea kusikiliza, maana yake upo kwenye kifungo fulani, shetani amekushikilia. Naomba tusome Qur'ani 7:54. Hakika Mola mlezi wenu ni Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi katika siku sita. Qur'ani 7:54 inasema mbingu na ardhi ziliumbwa ndani ya siku ngapi? Ndani ya siku sita. Sasa ukienda ukasoma Qur'ani hiyo hiyo sura ya 41 inazungumzia kwamba hii mbingu iliumbwa ndani ya siku ngapi na ardhi au nchi iliumbwa kwa siku ngapi. Alafu twende tukajumlishe tuone tutapata hizo siku sita. Very easy, very easy. Remember kitabu hiki kimeandikwa na Allah ambaye anasemwa ni Mungu. Sijajua ni Mungu yupi ambaye anafanya makosa kama haya. Naomba tusome Qur'ani 41:9. 41:9. 41:9. Tusome 41:9 ambayo inasema, sema hivyo nyinyi mnamkataa aliyeumba ardhi katika siku mbili na mnamfanyia washirika. Sasa usishangae kwa nini inauliza swali hilo, kwa sababu kitabu hiki kilivyoandikwa kilikuwa kinaijibu Biblia. Sisi tunaelewana mpaka hapo. Usishangae kabisa. So sehemu nyingi iko busy kufocus na Biblia. So haijaja na kitu kipya zaidi ya kupinga Biblia. Inasema, sema hivyo nyinyi mnamkataa aliyeumba ardhi katika siku mbili na mnamfanyia washirika. So hapa tunaona ardhi iliumbwa ndani ya siku ngapi? Siku mbili. Hebu twende tukaangalie hii mbingu iliumbwa ndani ya siku ngapi, alafu tujumlishe. Ukisoma hapo hapo kwenye Qur'ani 41:12 inasema, basi akazifanya mbingu saba kwa siku mbili. So mbingu saba, mbingu zilifanywa kwa siku mbili. Sawa? Lakini ardhi pia ilifanywa kwa siku mbili. So unakuja kugundua kwamba 2 jumlisha 2 ni 4. Lakini Qur'ani hiyo hiyo sura ya 7 mstari wa 54 imetuambia kwamba mbingu na ardhi ziliumbwa siku sita. So unakuja kuona ukijumlisha ardhi na mbingu ziliumbwa jumla kwenye sura 41:9 na 41:12 jumla ni siku 4. Lakini kwenye 7:54 inasema jumla siku sita. Sasa unashindwa kuelewa kwamba mbingu na ardhi ziliumbwa siku sita au ziliumbwa siku 4. Si tunaelewana mpaka hapo? Je, ziliumbwa siku sita au ziliumbwa siku 4? Na kama ni Mungu aliyeandika hiki kitabu hawezi kufanya kosa kama hilo. Hawezi kusahau. Yaani katoka kwenye sura ya 7, kaporomoka sura fulani huko chini, kafika kule chini, kakuta vitu tofauti. Pengine hakuandika Mungu, aliandika watu tofauti tofauti wakaunganisha. At least tungeelewa. Lakini kwa sababu kitabu kilishushwa na malaika, so it is openly kwamba ni uongo.
Kama angekuwa huyu Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, hawezi kufanya kosa kama hilo. Kwa hiyo huyo Allah ambaye anasemwa hapa sio Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, sio huyu Mungu ambaye ni Bwana wa majeshi, bali kuna watu tu ambao walikaa wakatengeneza hivi vitu ili kuja kuconfuse. Baada ya ujio wa Yesu Kristo, lazima shetani angejipanga kuweza kudhoofisha. Ndio maana unaona inakuja Qur'ani baada ya Biblia na inakuja kuijibu Biblia. Si tumeelewana mpaka hapo? Kama bado hujanielewa, ninamwomba Roho Mtakatifu akusaidie sana sana sana. Bahati nzuri ni kwamba still unaweza ukakiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana, lakini pia ukaamini moyoni mwako kwamba hakika alifufuka siku ya tatu, na wewe utaokoka, utatoka uliko. Hakika Mungu atakupa kibali kwenye maisha yako na utakutana na Baba kwa kuishi kanuni ambazo Mungu wetu anataka tuishi. Bila shaka utakuwa umenielewa kwa nini nimesema Qur'ani sio kitabu cha Mungu, hakikutoka kwa Mungu, na huyu Allah sio Mungu huyu tunayemwabudu. Amina. Basi nikutakie siku njema, na kama una swali weka hapo chini. Lengo langu mimi ni kwamba nikwambie kweli ili utoke huko uliko. Sikwambii eti kwa sababu mimi hakuna anayejua dini yangu mpaka sasa hivi hapa, na sina muda wa kutaja. Ambacho naweza kukuambia ni kwamba namwamini Kristo, kwa maana yeye ndiye kweli, njia na uzima.